Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi alladhina lahum zulfa 'inda, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan ila akhir al-aya. Nenda kabla ya kuifasiri aya hii na kuingia kwenye maudhui, tangulize kanuni muhimu sana ya kinahau. Ulamai wa nahau hutuambia annafiyatu fi siyaqi nakira tufidu al-umum. Nafi katika mtungo wa maneno ikafuatia na nakira hufidisha kuenea kitu chote. Kama mfano ukisema majaa ahadun, ma ni nafia, jaa ni fi'lun madhi, ahadun utanena ni fa'il, lakini majaa ahadun, hakuja mtu yoyote, bimaana katika 100 wamekuja wachache sana, labda watatu. Katika fani ya mantiq ulama watuambia hii inaitwa salibatun juz'iyya. Lakini ukinena majaa min ahadi, ukatia min utatuambia, itakuwa wanazuoni wakwambia ni harfu jarri zaid, ahadin ni majrurun lafdhan marfu'un mahallan. Inapoingia min, hakuna yoyote aliyokuja, kuenea kote ni tofauti na majaa ahadun. Ahadun ni nakira, si maarifa. Ahadi si mtu anayejulikana, si kama kunena majaa Zaidun. Sasa kuitabikisha kanuni hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya niliyosoma, wama arsalna min qablika min rasulin, hatukumtumiliza kabla yako. Kuna ma nafia, kisha kuna nakira, kisha tuambia wala nabii, yani takdiri yake wama arsalna rasulan wala nabiyan, yani min ni harfu jarrin zaid, rasulin ni majrurun lafdhan mansubun mahallan, taqdiruhu wama arsalna rasulan wala nabiyan, alwawu ma'tuf, nabiyan ni ma'tufun ala rasul.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Bimaana hakuna aliyebaki katika mitumi ila amezama, ila ameingia, ameenewa na jambo hili, kadhia hii anayotaka kuinena Mola. Hakuna mtumi, hakuna nabii ila kadhia hii yumo ndani yake. Kadhia gani Mungu ataka kutuambia? Atuambia illa idha tamanna, isipokuwa mtume yule idha tamanna. Atamanni, ulamai wa lugha watuambia maana yake takdirul insan lima yuhibbuhu, ni ile juhudi ya mtu kufikia lengo analolitamani, analolipenda. Anbiya walikuwa na malengo, rusul walikuwa na malengo. Wakati wakilingania da'wa yao walikuwa wakitengeneza mifumo yao ili watu wapate kuielewa ile sheria ya Mungu. Ule mfano ndio takdir, ile juhudi ndiyo takdir ya kwamba nikitumia juhudi hii hawa wataelewa sheria ya Mungu, watamuelewa Mungu. Sasa Mola tuambia wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idha tamanna, isipokuwa akifanya ile juhudi yake, uslubi wake wa da'wa kutaka watu waelewe sheria ya Mungu, alqa shaitanu fi umniyatihi. Hapa ndiyo kwenye maudhui yangu, alqa shaitanu fi umniyatihi, shetani huingia kati akatia maneno yake. Kauli ya kwanza ni kwamba Kuna kisa ukisoma kwa mufassirun wa kueleza, kuna kisa huankuliwa qissatul gharaniq, yani haya masanamu yanayoabudiwa Allata wal Uzza walotajwa katika suratul Najmi, wakidai Makuraishi ya kuwa Muhammad amewasifu miungu yetu, amewataja ndani ya Qur'an. Hii ndiyo alqa shaitanu fi umniyati, wakatia maneno kwamba shaitani aliongeza maneno katika Qur'an, lakini ulamai watuambia hiki ni kisa batila, si kweli, huwezi kuongeza neno katika Qur'an. Idhan ma maana alqa shaitanu fi umniyati? Ash-shaytan, ndipo ninapopata kamili, na ndio tutamaliza maudhui yetu kwenye kilima hiki, lakini chataka maelezo kidogo. Ash-shaytanu ukienda kwenye sarfa, kuna shata yashitu shaitanan, kuna shatana yashtunu shaitanan, zitu ziwili. Ya kwanza ni shata yashitu shaitanan, ya pili ni shatana yashtunu shaitanan. Shatana ni tabaada an rahmatillah, ni kujiweka mbali na rehma za Mungu, kwamba hutaki kumtii Mungu kama shaitani alivyofanya kwa Nabii Allah Adam alipoambiwa msujudie, alijiweka mbali na rehma za Mungu, kwa maana hufanya maasi na sio taa. Ile ni shatana. Na yoyote, na hii ni wasfi, mtu akiifanya sana madhambi huwa yatembea katika damu yake, katika mishipa yake, mpaka akafikia daraja akawa yeye ni shatana. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia shayatinul jinni wal insi, ni wasfi ile. Yule alikuwa jini tu, lakini kwa kuwa tabaada an rahmatillah, yeye akajiweka mbali, ikawa mishipa yake, damu yake, akili yake, kila kitu chake afikiria maasia, apanga maasia, ndo akapewa wasfi ile. Na mwanadamu vile vile anapofikia daraja la yastatiu linfikak an bu'di an rahmatillah, yani hawezi kuwatana tena na maasia, yule huitwa shaitani. Hii ni ya kwanza huankuliwa ash-shaytanu al-fai'ali. Fai'ali ni maana ya masdar. Kuna ash-shaytanu al-fa'lani ambao kwamba yatokamana na shata ya shitu shaitana, yani maana yake ni kuwa na fikra potofu. Shaitani ya pili. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani. Manake ukisoma Qur'ani taka Mungu ndo akupe mafuhumu ya Qur'ani, usitoke na mafuhumu yako ukataka kuyaingiza kwenye Qur'ani. Ni nani mwenye tatbiki ya Qur'ani kuifahamu kama mtume? Hakuna. In huwa illa wahyun, tena tuambia wama yantiqu anil hawa, manake yeye alqur'anu alladhi yamshi. Kwa haraka haraka, kwa sababu muda umeisha na naona watu ilikuwa tayari kuandaliwa, nisiwafanyia uzito. Nukta yangu ya msingi, Mtume siku moja alikaa na masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, hemu tuombee sisi dua fi yamanina. Mtume akawaombea. Wakamwambia, ya Rasulullah, wa fi shamina. Mtume akawaombea. Akaja mwingine akaambia, wa fi najdina ya Rasulullah. Mtume alisema nini? Fihi yatlu'u garnu shaitan. Najdi ndio kutakapotoka fikra potofu, ashaitanu alfaiali atatoka Najdi, na ndiko alikozaliwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, na ndio waliozua kupinga haya alokuja nayo Mtume. Haya ni mafundisho ya Mtume wetu. Kwa mfano mdogo tu nimalizie hapa nukta yangu. Wao ndio waliozua kuharibu kwenye dini tauhidi ya zigawanyo zitatu. Wakwambia uluhia si rububia, rububia si asmai wa sifat, na zote zarudi kwa tauhid. Ulamai wa mantiki wakwambia almafhumu ainul misdaq wal misdaqu ainul mafhum. Ukisema Zaidun ni insan, insan ni mafuhumu, ndio ilo za Zaidi Khadija, mafuhumu ni ile mama ilobeba zingi. Kwa hiyo ile mafuhumu ndio ainul misdaq, Zaidi ndio insan na insani ni Zaidi. Misdaqi ni ile ile mafuhumi na mafuhumi ni ile ile misdaq. Huwezi kusema Zaidun insan kisha ukasema hajarun insan. Hajar si ainul misdaq na si mafuhumu ainul misdaq. Yani Zaid in hajar hairudi kwa insan, haikubali. Idhan na zigawanyo zitatu haziku.